Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki jioni, muda ambao unasikiliza mitazamo mbalimbali kutoka kwa wananchi. Ila kabla ya mitazamo hiyo, kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, na ungana na sisi kwa kutumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Na pia kesho tarehe 18 ni mazishi ya Jenerali Rukumeta ambayo yatafanyika ndani ya jiji la Uvira, na tarehe 20 za mwezi huu wa sita itakuwa ni siku ya Ijumaa, ni siku ya kutinda musba. Kwa hiyo kama bado unatamani kuweza kusupport mazishi hayo ya General na kutinda kwa msiba, wasiliana na Baraka1 TV moja kwa moja, ile yako ambayo utaweza kuchangia itafika pale, na sisi B1 TV pia lazima tuweze kufika pale kwa ajili ya support zaidi. So tusikize wananchi wana nini ya kuzungumza. Tuanze kwanza na huyu hapa.
Ninakusalimu sana Bwana Rajabu kwa kishindo sana kabisa. Ya, natumai uko salama vrema. Tunakufuatilia na kukufuata kabisa vizuri sana. Ya, mimi kwangu vrema nilikuwa nizungumzie mambo haya mawili tu. Mimi kwa hapa njo ilikuwa furaha yangu siku nyingi na ombi langu, huyu mzee Mungu ambebe tu, kwa maana ametusumbua siku nyingi sana huyu Kagame huyu. Ya, ametusumbua siku nyingi sana. Hakuna kuombea adui yako aendelee kuishi, aendelee kukusumbua. Hakuna kitu kama hiyo. Adui ni kumwondolea mbali kabisa, kwa maana akibaki atabaki kukusumbua, atabaki akikudhuru tu, akikudhuru tu. Adui ni kumwombea tu aende kabisa, maana presence yake iko nasumbua watu wengine. Presence yake akibakia kuishi iko na kusumbua. Lazima Mungu afanye hivyo, kwa maana alishasumbua nchi ya Kongo sana, alishamwanga damu ya Wakongole sana. Huyo mzee bana, mimi kwangu bana, ni kweli na mimi naamini Kongo tutasherekea, kwa maana Farao ameondoka kati yetu na tutamuonaka tena. Aende kabisa, aende azikwe, zile vidudu zile inyo zimutoboe macho, zimukule kabisa sawasawa, aishie kwa shimo, kwa udongo. Ya Mungu njo kiboko yao. Mungu njo anawakomeshaka wa watu. Mungu njo anawakomeshaka wenye kiburi. Mungu njo anawakomeshaka wale wenye wanaotesa wengine. Mungu njo kiboko yao. Mungu huwa achejeshi, akisema ha na unaenda, hakuna kudiskite. Uwe na pesa usiwe na pesa, uwe masikini uwe aje, utaenda tu. Kiburi ya hawa watu, ya hawa wanasiasa, Mungu njo anawamalizaka nayo. Acha aende. Hii ndio furaha yetu sisi Wakongomani, tusikie ameenda. Jambo lingine nilikuwa nataka kuzungumzia bwana mtangazaji, tulikuwa tunamtegemea Constant Mutamba sana. Constant Mutamba kama naye alidetourne pesa, hatuwezi kuwa na shirikiana na watu ambao wako nateketeza nchi. Kama naye alishirikiana katika wizi kudetourne pesa, naye ghadhabu yake kama ni kweli apate ghadhabu kwisha. Sasa hii hakuna huruma, unaona, kwa maana hata na yeye kama na yeye mwenyewe hana huruma ya Kongo na hana huruma ya peuple congolais. Peuple congolais ilimwekea kitumaini sana, mbona yeye afanye hivyo? Kama naye alifanya hivyo aende na kama hakufanya hivyo ni uongo, Mungu amwepushe nayo ili arudi kuteketeza wale ambao wako wanamfanyia hivyo. Asante.
Na baada ya huyo ndugu yetu wa kwanza kuweza kuchangia ya kwake. So kifo cha Kagame nafikiri tumesikiza wanasema amefariki. Sasa tunangoja confirmation kutoka kwa serikali ya Kagame, sababu hawezi kuongea saa hizi. Tungoje tu kwanza atatuambia. Tusikie ndugu yetu ana nini.
Ah, Wakongomani wote pembeni za dunia popote mulipo. Ya Baraka1 TV, unasemaje bwana Rajabu? Mi nasikia roho inauma sana kama kweli Constant Mutamba amefanya hichi kitendo cha hivi. Kweli ndugu yangu, Kongo apata kuaga tena mwaminifu, yaani Kongo apata kuwa tena uaminifu. Gouvernement ya Kongo ikuwe ni mapièges wako namtafutia emo, lakini kama ni kweli Constant Mutamba kabisa ameiba hela, yaani wakongomani wote tulikuwa tunaona kama yeye ndio future president to come, yaani tulikuwa tunajua kama ndio president mwenyewe Tshisekedi atazaka trace kusema ngoja nimsogeze mpatie na hii fasi, lakini sijui kama ni shit. Kweli Constant Mutamba alikuwa anakosa pesa ama Constant Mutamba ni masikini? Mbona bakongomani tuko sawa bene mwenye aliturogaga alishaga kufa ama aye? Manake corruption mu Kongo iko sawa vile mwenye alichaka kile kibuyu cha corruption mu Kongo, mu bapoliticiens, mu bakongomani, alikufaga na kuna mwenye anajua kwenye kiko kwenda kukikamata kukilunguza. Maki alikufaga akachana kizika, kuna mwenye anajua kwenye kiko. Juu awezekana mtu kama Constant Mutamba alikuwa njo iko roho ya bakongomani bote. Abo bote bene banamshitakia abo mashtaka bote. Abo bote ni bamwizi. Bamwizi. Banona tu alikuwa tu anabafatilia, banafuata tu mapièges. Sasa sijui kama ni kweli, kama sio kweli, saongelesha ukweli na yeye, kama mimi ni bongo ananisemesha na natoe mapreuves zake zenye ziko wazi. Eh? Kama mtu kama huyo Vital Kamerhe, ile position iko ndani ile alifinancer franga kupatia watu tu bamuvote tu akwe pale mwizi juu ajiprotéger mu madésordres zake zenye ashafanya mwiyo inchi. Yani gouvernement ya Congo benye bako around Tshisekedi bote bisuma bimwizi, bile bizee byote bimwizi, hakuna hata mzima yani pale, yani bote ni bamwizi. Kwa nini abati pako bajeunes benye ni balicenciés, bako na akili, banajua hata kutumikisha teknolojia hizi masiku? Bale bazee bote wako pale ni bimwizi, abijua hata chochote. Tosha baende kuikala kwa manyumba yabo ne bashaka iba iba, baende kuikaa huko, batoshe mu gouvernement. Sa gouvernement itabakiaka tu ni ya bazee. Bajeunes banamaliza ba masomo abapataki makazi, kucréer makazi amuna, munakalia tu bwizi. Abo ba Vital Kamerhe, ukiangalia makonti abo ba millionnaire, angalia salaire zabo, hizo millionnaire zitosha wapi ha? Ah, Kongo ah. Yaani bajeunes inabidi tu tushimame wa tushajua kupiga bunduki bwana, ndio wanaribisha nchi Kongo. Hakuna mabarabara, développement ya Kongo hakuna. Kongo iko sa nchi maskini, nchi yenye inayana na minerais, mali ya ajabu.
Sasa ndugu zangu, wakati mwingine wakati uko unatuma maoni yako, make sure kwamba uwe unatuma maoni yenye kuwa na mantiki. Sawa. Sasa masuala mengine unaponiuliza mimi, kama unakuwa unanipa mzigo vile. Sawa? Usinipe mzigo. Tafuta maelezo kwangu nitakuelekeza. Lakini hapana kunipa mzigo. Unaona? Yeah, kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu. Yote ambayo tuko tunaongea hapa ni habari zenye kuwa na utafiti wa kina, ndio maana zinakujia zikiwa ziko kama jinsi unavyosikiza. Ndugu yetu naye pia ana lake la kuongea. Tumsikie.
Ndugu yangu Rajabu, habari ya kulamuka? Kule muko bien? Na sie huku tuko bien kidogo. Eske hizi habari kweli ni za kweli zenye wanasema Osekale Kabile kalisha dai? Eske hizi hazitakuwaka saa zile zenye ile ane yenye ilipitaka saa walisemaka Ose kalisha kufa, watu Mugoma wakifurahi na japo na ni mabongo kweli? Donc mufuatilie, mufuatilie, antuka mutwambie me sie hatuna ile nani, kama ni vya kweli kama kalisha kufa. Mtu mwenye anauisha watu wapata hivi, eske yeye atakufaka kweli? Ewane, Sawa, donc ndachunga kuma habari za midi niyo kama ni ae ubie, kama unaweza pata mtu wa kuuliza pale Kigali, kama unaweza kuwa na uko na mcorrespondant pale, unamuuliza na kupatia information za kweli. Sawa sawa, mchana mwema.
Papa Rajabu, habari ya masiku na habari ya nyumbani na habari ya kazi na nini wazima. Papa Rajabu, nitafuta sema hivi kabisa, utufikishie hii message kwa viongozi, tufikishie message kubwa kubwa kabisa ya wazalendo, zile gari zile autoblindés zetu mbili zenye wanatupelekea Kabare kabisa, tufikishie message kwa mkubwa Foka Mike, tufikishie message kwa mzee ya Kutumba, mzee wa maono kabisa. Zile autoblindés zetu mbili tuzikamate pale Kabare, zibanapandisha pale kabisa, itaweza kuwa ya maana sana juu ili ni mali yetu ile. Kule mwingine magari wa wakao huko ni wa ovyo ovyo bule, lakini zile autoblindés mbili zetu kabisa inabidi tuzile kipeke pale tena kwa usuja tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante, mchana njema. Ni Moize.
Huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni muda ambako huko unafuata mitazamo mbalimbali ya wananchi. Ni saa 12 jioni Afrika ya Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki. Tumsikie naye huyu ana nini la kuzungumza.
Jambo sana mtangazaji Rajabu, nakupenda sana ndugu yangu. Niko hapa, naishi hapa South Africa, niko Cape Town, lakini nasikia sana naumia na yenye napitia katika nchi yetu ya Kongo sana. Naumia sana na yale napitia katika nchi yetu ya Kongo, na kuwa siku nyingi sana niko najiuliza ili swala, lakini nilikuwa nakosa nashindwa gisi ya kulizungumzia hapa kwako, kwa sababu nchi yetu ya Kongo ni kubwa na iko na mikoa kama ni 24, mikoa 24, na kila mkoa una majeshi, kila mkoa una majeshi. Kinachonishangaza mimi ni kuona kama Nord Kivu inajipigania, Sud Kivu inajipigania, maana ile ingine mikoa yote yale majeshi yako kule, kwa nini isije ikasaidie wale majeshi? Kwa nini wasije wakaungana na wengine wa majeshi wako huku ili wapiganie budongo yao? Kweli mimi najua ya kwamba wasaliti ni wengi, ijapokuwa kuna usaliti unajulikana sana, lakini kuna wengine mapungufu madhaifu tulio nayo sisi Wakongomani. M23 isingesikilikana tena mwinchi ya Kongo, ingekuwa kabisa sisi wote kama vile Wakongomani tunasimama sana sana. Wakongomani wote hatuwezi kupigana vita, hatuwezi kwenda kwenye shamba la vita. Sasa majeshi ya FARDC yaliyomo katika mikoa ingine, kwa nini isingekuja kuungana na majeshi ingine?
Katika yote ambao wameweza kuyasikiliza na wote ambao wameweza kuchangia, tunawashukuru sana na ni jambo la heri kuona jinsi tuko tunashirikiana wote kwa pamoja. Nguvu zenu ndizo zinatupa pia uwezo wa kuendelea kuwa hapa Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.